Kama umewahi kutazama topic ya namna ya kugundua au dalili za kugundua kwamba mpenzi wako ana ugonjwa wa kuogopa kupendwa, huu ni ugonjwa wa kisaikolojia au ni changamoto ya kisaikolojia. By the way, ni changamoto ya afya ya akili, lakini inayo focus kwenye mtu au mpenzi mmoja kuogopa kupendwa kutokana na maisha aliyowahi kupitia kule chini akiwa mtoto. Alinyanyaswa, aliumizwa, alitengwa, alibakwa, au kuna chochote kilitokea kutoka kwa wazazi wake kwenye kumpenda, kwa kikatengeneza huu ugonjwa. Nimewahi kuzungumza topic moja ya kuhusu hili. Kwa dalili hizi utagundua mpenzi wako ana ugonjwa wa kuogopa kupendwa. Sasa leo naomba nikupe part 2. Naomba utafute part 1. Nimeongea dalili 5 kwenye part 1 au kwenye sehemu ya kwanza ya topic hii. Katika part hii tu nakupa dalili nyingine 5. Leo nitakupa sasa dalili ya 6 mpaka ya 10. Ile nilikupa ya kwanza mpaka ya 5. Na kwa dalili hizi ukiziona, unaweza ukaziona zote, unaweza ukaziona tatu, unaweza ukaziona mbili, unaweza ukaiona moja, lakini kwa kishindo jua tu kwamba huyo mpenzi wako ana changamoto, ana tatizo, ana ugonjwa wa kisaikolojia au ugonjwa wa kiakili wa kumfanya aogope kupendwa. Ana avoid penzi, na kitaalamu ugonjwa unaitwa DAAD, Dismissive Avoidance Attachment Disorder. Dismissive, ana dismiss, hapendi. Attachment, hataki attachment, kule kuwa karibu. Avoidance, ana avoid, anaepuka. Attachment disorder. Dalili ya 6, ataanzisha mahusiano mengi ili kujiweka mbali na wewe, au ataanzisha mahusiano tofauti tofauti ili akuweke wewe mbali. Sasa haimaanishi ataanzisha tu mahusiano ya mapenzi, lakini anaweza akatengeneza marafiki wengi wa karibu na yeye ambao na wewe unawajua, ambao akikwambia naenda kwa huyu, niko na huyu, nimemtembelea huyu, nasafiri na huyu, wewe utakuwa sawa kwa sababu unajua ni marafiki zake au ni marafiki zenu. Lakini anafanya hivyo ili kupunguza muda wa kuwa na wewe. Anafanya hivyo ili kupunguza attachment na wewe. Bora aigawegawe kwa watu wengine ili ila isizidi kwako, kwa sababu wewe kwako ndiko kwenye penzi, na lile penzi ndio analihofia. Na kumbuka nilisema kwenye part 1 kwamba kati ya vitu alivyonavyo kwenye tabia huyu ni kwamba hataki mwachane, lakini atafanya hivi vitu vya ajabu ajabu ambavyo vinakukera, ambavyo unashindwa kuvielewa, lakini hataki muachane, hataki kusema penzi limekwisha. Hapana, anataka muwe pamoja, lakini utaona hivi anaweza kuanzisha mahusiano mbalimbali ambayo atagawana gawanya attachment yake kule ili apunguze ukaribu na wewe au kuwa karibu na wewe. Lakini dalili ya 7, utagundua anakwepa kusema neno I love you. Anaweza ukamfanyia kitu kizuri sana, ukamuuliza do you love me, ataweka maneno mengine, anaogopa kusema neno I love you. Kwa nini? Commitment. Ukienda kutazama kwenye part 1 utaona nimezungumza nini kuhusu commitment ya huyu mtu kwenye penzi. Mtu anaposema nakupenda, moyo wake unakuwa committed. Sasa watu hawa ni wale ambao unamuuliza unanipenda, anambia kwa nini namchukia mtu? Do you love me? Anambia, yes, always, always, always. Unanipenda? Ambia, bora kuanzia siku ya kwanza nilivyokuambia. Anashindwa kwenda direct kukwambia anakupenda. Mara nyingi ana avoid neno ninakupenda, neno I love you. Dalili ya 8, mawasiliano yake ni ya shida. Lazima mta experience communication problem. Lazima utake usitake mta experience communication problem. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi communication inapoongezeka ndivyo mnazidi kuwa bonded, mnazidi kuwa karibu. Sasa yeye ata struggle na communication kwa sababu anatafuta vitu vingi kwako ambavyo ni makosa, na pia ataogopa vitu ambavyo vinawaleta karibu zaidi, na kitu kimojawapo ni mawasiliano, communication. Dalili ya 9, last but one, anafurahia sana distance relationship. Utanielewa sana kwenye hii topic kama umeangalia part 1. Kwenye hii anafurahia sana distance kama umeangalia part 1. Distance ni mahusiano ambayo kuna mmoja anakuwa hayupo, labda anafanya kazi nje, labda anasoma kazi mbali na wewe, au anasafiri zaidi kwenye safari zozote zile, au ana changamoto yoyote inamfanya asiwe pamoja na wewe, au kaajiriwa mbali, au mmoja wenu kati yenu yuko mbali.
Inawezekana hivyo, lakini pia inawezekana ni mtu anayesafiri na kurudi, anayesafiri na kurudi. Distance relationship maana yake ni mahusiano ambayo mmoja hayuko mara kwa mara pamoja na mwingine. Kwa physically hamko pamoja mara kwa mara, kuna mmoja yuko mbali. Mtu mwenye DAAD, a dismissive avoidance attachment disorder, atapenda hiyo kwa sababu atawasiliana wewe kwa simu, atawasiliana wewe kwa virtual, kwa mtandao, kwa WhatsApp, lakini haupo physically. Huwa ana avoid yale mambo ya nikumbatie, niletee hivi, nikisi, tulale pamoja. Anakwepa sana. Kwa hiyo mnapokuwa mbali utaona mapenzi. Hawa ni wale watu ambao mkiwa mbali anaonyesha mapenzi sana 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 sana. Unasema, yani I can't wait nikifika, yani inaonekana mapenzi yatakuwa makubwa sana. Alafu ukifika unashangaa baridi, kuko dull, kuko butu. Wakati ndio mtu yule yule alikuwa anaonyesha mahaba wakati ukiwa mbali kwa simu au kwa message. Dalili ya mwisho, anaendekeza sana marafiki zaidi. Na nimekwambia kwamba ataanzisha mahusiano fulani ili akukwepe. Sasa hapa most of the time ana prioritize marafiki, anawapa kipaumbele, anaendekeza sana. Anaweza kuwa mnataka kutoka sehemu, atakwambia twende na marafiki au tumuite fulani na fulani. Kwa nini? Kwa sababu mtakapokuwa wenyewe mtaongea mambo yenu. Utamuuliza hivi, utamwambia njoo kaa hapa karibu, utamkumbatia, utamshika mkono. Anaogopa, hataki, vinamkera, vinamsumbua moyo wake na hisia zake. Kwa atajaribu sana ku prioritize marafiki ili mnapokuwa na marafiki basi muwe casual, muwe tu ile ya kikawaida na sio intimacy. Hawa tatizo lao linalowatibua ni intimacy, ule ukaribu mkubwa wa kihisia na kifizikali na kimwili ambao kwake unatibua ile hali ya uoga ndani yake. Kumbuka nimekwambia kwa dalili hizi za part 2 tano utagundua mpenzi wako ana ugonjwa wa kuogopa kupendwa, dismissive avoidance attachment disorder. Na huu ili ni tatizo, na nimekwambia inawezekana akawa na moja na dalili mbili na dalili tatu, dalili tano, anaweza akawa na zote, au unaweza kuwa unaziona kwa nyakati tofauti tofauti. We fahamu tu ukiona hizi dalili ni changamoto ya afya ya akili na changamoto ya kisaikolojia. Kama umeangalia, umenisikiliza kwenye hii part 2, tafuta part 1 itakusaidia. Lakini pia tafuta somo lingine ambalo nimezungumza, unafanyaje sasa unapogundua mpenzi wako ana changamoto hii. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.